Hii ni simulizi ya kweli inayomhusu mtoto wa Kijapani aliyepoteza familia yake katika vita ya pili ya dunia. Wakati wa vita ya pili ya dunia mnamo mwaka 1945 kulikuwa na matukio mengi ya kustaajabisha. Mojawapo ni la huyu mtoto wa Kijapani ambaye alionyesha ujasiri na ukakamavu pale alipofiwa na familia yake. Safari ya mtoto huyu inaanzia pale ambapo anafiwa na wazazi wake wote wawili. Lo, maskini mtoto huyu anabaki yeye na mdogo wake wa kiume bila hata kuwa na msaada wa ndugu wala rafiki wa karibu. Lakini hiyo haikufanya kushindwa kupambana na maisha ya vita, njaa na malazi. Ama kweli kasia haitishiwi na maji, ndivyo Waswahili husema. Vazi la majukumu la kumlea mdogo wake akalivaa mtoto huyu, huku mikiki mikiki ya bunduki na milio ya mabomu vikimsonga katika maisha yake. Hata hivyo, haikuchukua muda sana mdogo wake naye akafariki. Basi mtoto huyu akamchukua mdogo wake mpaka maeneo ya makaburini ambapo watu waliofariki huchomwa moto, huku akiwa amembeba mdogo wake mgongoni. Askari alipo eneo hilo akamwambia, hebu lete huo mzigo mgongoni. Mtoto yule akamjibu, huu sio mzigo, bali mdogo wangu mpendwa amefariki. Wakati akimpa askari mwili wa mdogo wake, alikuwa ameng'ata mdomo kwa nguvu, kitendo kilichopelekea kutoa damu kwenye mdomo wake. Hii yote ni maumivu ya kupotelewa na familia yake, na katika hayo yote hakuonekana akishusha hata tone la chozi. Ujasiri na ukakamavu wa mtoto huyu ni uwezo wa kustahimili maumivu ya kupotelewa na mdogo wake, ambaye ndio alikuwa mtu wa kipekee alikuwa naye. Mpaka leo hii huko Japan, picha mtoto huyu kuwa amebeba mdogo wake hutumika kama ishara ya uvumilivu mtu anapopatwa au kufikwa na matatizo makubwa. Maisha yana mlolongo wa matatizo, yapaswa kupambana, haijalishi upo katika mazingira gani. Simulizi hii imesomwa na kuandaliwa nami Singo Kimbwereza, UoI TV, Tulonge Kidigitali.